Unasema imekuwa ndivyo sivyo, ila mimi naona imeenda kama tulivyo plan kwamba tuzuie, tupunguze eneo la kucheza na hasa tupunguze eneo la nyuma ya back four ili tu dictate play kwamba tuwe tunajua wanashambulia wapi, na kweli ndio limetokea tangu first half. Tumekaa ndani, tumekaa compact, maana yake wapite nje. Sisi tumeamua wapite wapi. Wakipita nje tunajua kwamba wanapita nje. First half tumefanikiwa, hakuna goli lolote lililopita ndani. Matokeo yake ukifanya namna ile sana utawapa utatoa fouls, utatoa set pieces. Kwa mfano tumefungwa goli la kona mpaka first half inaisha goli 1-0. Second half kilichotokea ni kwamba tume lose concentration. Kukaa kwenye mpango kwa dakika 90 na kwa amateur player kama walivyokuwa vijana wa timu yetu ilikuwa ni ngumu sana. So second half of course fatigue kichwani, so tukawa hatuja concentrate mwanzo mwisho, lakini tulikaa kwenye mpango sawa sawa, na kama unaona goli nyingi zimetokea nje, sio ndani. Crosses tatu, goli tatu, set pieces mbili, goli tano. So tumekaa kwenye mpango wetu, umekwenda sawa sawa, matokeo yametokea, lakini tumefurahi kwamba tumefanya vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana kufanya na imefanyika. Kilichotokea ni ile experience sasa na exposure ya wachezaji kwamba ni level ipi tupo tunacheza mpaka sasa hivi. Lakini all in all, ni wasifu wapinzani, wamecheza vizuri, wamepata matokeo.
Mwalimu, ukiachana na matokeo uwanjani, ni kipi ambacho unaona kwako ni faida kutoka kwa wachezaji wako?
Ndio.
Pengine kuna vingi ambavyo wamejifunza kupitia mchezo wa leo.
Saikolojia, confidence, ile mental fitness kwamba na hili ndio ambalo tulikuwa tunapigana nalo kuanzia uwanja wa mazoezi tukiwa tunakuja kwenye mechi hii kwamba watapata goli, watapata goli, tuna react vipi baada ya kupata goli? Wao wakati hawajapata goli walikuwa wana react namna gani? Haya ndio mambo ya kujifunza. Saikolojia, mpira unataka patience, patience, patience. Kwa hiyo haya nadhani ndio waliotoka nao, lakini pia wamepata fursa kubwa kucheza mechi kubwa kama hivi kwa umri wao na bado wanakuja, ni exposure kubwa sana. Kwa hiyo ni mengi tumejifunza, pamoja na hilo moja, lakini mengi sana wamejifunza.
Ni kama mlikuwa mnasumbuliwa na fatigue the way ambavyo mlikuwa mnacheza, mlikuwa very down, hamjapiga a lot of shots on target. Ni maandalizi kiasi gani uliyapata kucheza mchezo mkubwa kama Yanga?
Maandalizi tumefanya ya kutosha, wala hatuna excuse kama ambavyo nimesema jana. Unavyosema fatigue ni kwamba sisi wenyewe tumeamua kukaa chini kwa kuwaheshimu wapinzani kwa maana ya quality yao. Kwa hiyo tumekaa chini kupunguza tu eneo la kucheza. Inaweza ikawepo fatigue ndio kwa namna tulivyosafiri, tumefika siku moja kabla ya mechi, lakini sio sababu ya kusema sisi tumefungwa kwa sababu ya fatigue. Yanga walikuwa bora pamoja na mpango tuliokuwa nao, ni kama tumekaa kwa asilimia 50 au 60 kwenye mpango wetu. So sio issue ya fatigue wala nini, ni ile quality yao ndio imeamua mchezo.